Sisi Burnley haiwezi tupiga unless labda tupigwe.
Mkipigwa.
Ikipigwa, mimi nakuja kuwekea hapa mahali tunaona nitaogea hapa hivi, nitatoa karai nitaogea hapa.
Ongea tena vizuri Wakenya wakusikie.
Nikipigwa na Burnley nitafute next week.
Na Burnley.
Nitakuja na karai na maji nitoe pale kwenye gari nioge hapa.
English Premier League is back this Friday. Na nimepatana na shabiki wa Manchester City. Anajulikana kama Samir B, chairman Man City fan base Nairobi. Mambo vipi?
Samebra aka Kababaye aka number one fan Manchester City in a 254 RZ 254 East Africa. Yes.
Samir, mko ngapi kwanza Man City fans? Nasikia mko kama 15 hivi.
Tuko wengi bro, mpaka mimi hata juzi nimeingia kwa Instagram nikaona kwanza kuna Man City group Kenya nzuri, wanafanya vitu vyao mpaka wamekubalika mpaka huko nje. They are doing amazing work and to all Man City fans, tunafaa tutoke huko nje tujulikane, hatuogopi mtu bana. Si are treble winners bana, Champions League. Sisi hapana watu ambao wanashinda kikombe ya sahani wanatusumbua hata tulali.
Inakuwaje weekend, kuliendaje? Hesabu ilikuwa mbaya ama mlitereza?
Hesabu ilikuwa mbaya. Unajua saa ingine inafanyaga for the last 3 seasons tumemaliza, tujawahi tumekuwa tume lose 3 finals za 3 za Community Shields. Kwa nini tume lose? Kama last season tuli lose ya Liverpool, tukaenda tukachukua vikombe vitatu. Hii season tume lose Arsenal, tunaenda kuchukua vikombe vinne. Kuna kikombe moja ilikuwa imetuponyoka, ilichukuliwa na Manchester United ile tu kibahati bahati. Na unajua Southampton ndo walituguza na Southampton walitoka chini. Inaitwa Carling Cup. Carabao. Hiyo tutaichukua. So juzi ukiangalia kama mwenye alifunga hiyo bao, kijana mdogo Palmer, Arsenal wamefunga kwanza deflection dakika ya mwisho.
Bao bao.
Sawa bao bao, lakini sasa unaangalia bro, uliona Champions League na ingine mpaka wanatoa KDB wanaingiza hao vijana vidogo vidogo. Hatukukuwa pale. Tulikuwa tunataka pia Arsenal ikuwe na morale. Unajua pia ukichapa mtu kila saa hata atakosa nguvu. Kwanza kwa season. Sasa hii Arsenal wamepata nguvu, wanakuja wakisema we are winning this. Si wakuje tena baba.
Alright, season inaanza Friday na game ya kwanza ni Man City wakiwa away kwenye Burnley Stadium.
Yeah.
Kocha wa Burnley anajulikana kama Vincent Kompany.
Yeah. Yes.
Captain Kompany anasema huko ni nyumbani.
Yes.
Atafanyia ile kitu.
Yes. Kumbuka hii Burnley tulicheza nao FA, wakakula ngapi? 5. Sasa hii watakula kama 3-2 pale, Haaland ta KDB 1. Tutulie, Burnley ni watu wetu, tunapenda Kompany ni kocha pale, lakini tutawapiga. Wapende wasipende, wanapigwa.
Mpende msipende mtapigwa pia.
Sisi Burnley haiwezi tupiga unless labda tupigwe.
Mkipigwa.
Ikipigwa, mimi nakuja kuwekea hapa mahali tunaona nitaogea hapa hivi, nitatoa karai nitaogea hapa.
Ongea tena vizuri Wakenya wakusikie.
Nikipigwa na Burnley nitafute next week.
Na Burnley.
Nitakuja na karai na maji nitoe pale kwenye gari nioge hapa. Walai.
Alright, Samir.
Yeah.
Last season ilikuwa season ambayo watu walisema ilikuwa season ambayo teams ziliweza kufanya surprise.
Yeah.
Wana Arsenal waling'ang'ana wakamaliza number 2. Man City ikaenda ikamaliza number 1. Manchester United ilikuwa among top 4 na vile Newcastle ikasurprise watu ikaingia top 4.
Yes. Yes. Champion.
This season naona mmefanya transfer kidogo, mmeachilia watu wamekwenda, mmeongeza watu wawili watatu.
Yes, yes.
Hebu nipatie top 4. Man City kwanza itamaliza namba ngapi?
Tuanze na kuanzia chini tukipanda juu.
Sawa, number 4.
Number 4, ile timu ambayo tusidharau sana ni Liverpool. Number 3, kwa sababu Liverpool ni timu ambaye inafanya vitu zake chini, masigning zake.
Mbona tusidharau Liverpool?
Unajua Liverpool ule Pep nani anakuwa Klopp very goal sana. So 4, tuanze 4 Liverpool, 3 Arsenal. Kwa sababu Arsenal watamaliza number 3. Arsenal unajua wako na player wengi wanacheza Africa. Africa Cup of Nations inakuja.
Nani hao? Niambie.
Si Partey ndio pale engineer.
Player wengi nipate kwani?
Partey ndio engineer bro.
Kuna Rice?
Rice mchele tu, amecheza nini huyo? Bro, Partey ndio engineer. Ukiangalia ile game pale, Partey ndio engineer.
Okay.
Arsenal number 3. Number 2 Manchester United. Kwa nini? Siipendi hiyo timu.
Umefukuza Maguire ama nini?
Wamefukuza Maguire lakini nimekasirika kwa sababu mimi siipendi Manchester, lakini ukweli tuongelee ukweli. Manchester wamesaini jamaa anaitwa Onana. Yule Onana uzuri wake ni moja. Anacheza mbele sasa Manchester itakuwa inacheza kama inacheza watu 12. Unajua yule jamaa akae yuko kwa goli. So akikaa as much as anaweza fungwa, as much as wanaweza fungwa, kama watafungwa labda yule jamaa ametoka wafungue mbali, but Watakuwa wanashinda because watakuwa na possess ball sana.
Juzi alifungwa.
Yes, no, lakini si walishinda hiyo game? Walishinda 3-1, si ndio? Ndio Man U watakuwa na chapo bao mingi. Hizo sasa story ya DJ itawasaidia. Man U watapigwa bao mingi sana, lakini watashinda mingi sana. Lakini number 1 ile ile ligi haibadiliki pale juu, watu wamebarizi kwenye beach na vitu kama hivyo, hamna competition pale, bado ni Manchester City.
Manchester. Wapi Chelsea? Wapi Spurs?
Chelsea kwanza wana deni. Unajua Chelsea kuna kesi yao. Kesi yao ni ile ya inasemekana walifanya mazigizaga na yule Russia wao. So watafainiwa ama points deduction. So point deduction inamaanisha sasa kama walimaliza namba 10 ama 11. So point deduction watamaliza kama namba 18. So pale tuwawache kidogo. So, Chelsea wale mashida zao. Na hata mambo inaweza kuwa mbaya, wanaweza enda championship. Yes.
Spurs?
Spurs 5. Newcastle 6.
Samir, mbona Arsenal hawezi maliza number 1?
Arsenal hawezi maliza.
Wako na top signing. Arteta ameshinda Pep mara mbili sasa.
Unajua last season Arsenal iliperform hivyo because Arsenal wako kwenye vikombe vingi. Ukiangalia, ukiona kama Man U ilichoka sana because walikuwa Europa. Arsenal ilifika mahali wako kwa kikombe moja na wanashindwa. So sasa hii wako kwa vikombe vyote. Wako pale Champions League. Imagine Arsenal ipatane na Bayern.
Ah ah, mmetuombea sana Bayern siku zote.
Arsenal itakuwa na Bayern kwenye ligi pale, ipatane na Bayern ama Borussia. Wale vijana wanakimbia bro. Arsenal wamezoea kucheza Carabao hii Community Shield. Watawezana pale. Watawezana pale. Awapatane na Barcelona. Unaona vile Barcelona na vijana wadogo.
Piga lakini Barcelona sasa.
Jana walicheza na Tottenham pre-season, lakini jana uliona vile vidogo vidogo vijana wako navyo.
No, Arsenal walipiga Barcelona pre-season.
Yeah. So Arsenal is a good team, but it will take time. It will take time. Let's say 5 years hivi. 5 years.
Hamna, this is their season wanasema.
Si mimi nakwambia sitarudi hapa season mwanangu. Nakuombea tu Mungu atupatie uhai na kila kitu.
Alright, ongelesha mashabiki wa Premier League.
Watu wangu Premier League imerudi na pia kuna Premier League ya Kenya inarudi. This Sunday kuna Gor na team fulani inacheza Community Shield Charity. So but EPL, kama una support EPL na wewe ni mshabiki wa Manchester United, Arsenal, Liverpool, don't have high hopes. Ndugu yangu utakufa bure. Timu ni moja na kocha ni moja. Angalia.
Kababa ye. Shukran sana kuzungumza nasi. Nitakutafuta next week.
Next week.
Friday usizime simu. Ukipigiwa usizime simu.
Ah, sitazima simu. Kama nitakuwa mbali labda nitakuwa bichi bichi kidogo hivi, lakini nitakuwepo. Sinaongea hapa hapa hivi. Moyo wangu atakubali.
Alright, shukran sana. Tumeweza kuzungumza na Samir B Kababa yeye ameweza kutuambia this season itakuwa moto sana. Anajiamini yeye kama fan wa Man City itabaki pale juu. Wana Arsenal wanasema mtamaliza namba 3, namba 2 itakuwa ni Manchester United, the great Manchester United, namba 4 itakuwa Liverpool.
Manchester United.
Tuambie hapo kwenye comment unashabikia timu gani na unaona timu gani itamaliza namba 4. Kama unakubaliana na Samir, tuambie pia kwenye comment.